Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Tunaga mbambamba sisi. Ndio. Kuna watu hata kombe leo amelikosa jamani. Wewe. Wewe. Ah. Kuna watu wamekosa hili jamani. Jamani, jamani, jamani. Wapi? Ah. Ngoja hata niligusa hata kidogo. Ah. Sasa ngoja niguse basi hata kidogo. Wewe nawe. Nenda kwenye gari kule, wewe nani? Kwenye gari nyeusi. Kwa injinia kule. Kwa boss. Twende. Ngoja nishike kidogo. Ngoja nishike kidogo jamani. Jamani, umeona mali jamani. Kuna watu wamekosa mali kama hii jamani. La sana jamani. Tujipongeze kiukweli. Tukutane msimu unaofuata jamani. Tumeanza na mali, tumeanza na mali. Sasa nikusaidie begi, ngoja nikusaidie begi. Ngoja nikusaidie. Wewe mimi na wewe tumetoka mbali. Mimi na wewe tumetoka mbali. Yaani mimi na wewe tumetoka mbali.
Mechi nzuri kwa kipimo ambacho kilitokana na mazoezi ambayo tayari tumeshayaanza. Sisi nadhani tuna mazoezi kama ya siku 9 au 10 tu ambayo tulikuwa tumeyafanya. Lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, tumepata ushindi. Tumerudi tena nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya.
Mnawaambiaje mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho mmekifanyia kazi kwa maana ya usajili ambao mmeufanya? Na jana baadhi ya nyota wameanza kuonyesha wakina Andrew Boyeli, Chikola, lakini pia na wengineo wengi.
Waendelee tu kuisupport timu yao. Sasa kwa sasa hivi tuseme maandalizi ndio yameshika kasi. Kwa hiyo tunaenda kujiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya mechi ya Ngao ya Jamii kwa ajili ya ufunguzi wa msimu mpya unaoanza. Kwa hiyo nadhani tutafanya vizuri kwenye hiyo mechi inshallah.
Mkiwa mnakwenda kujiandaa na ufunguzi wa mechi ya Ngao ya Jamii, tutegemee kuona Young Africans wakiweka kambi hapa hapa Tanzania ama mtatoka nje kidogo?
Yanga ni ile ile na sisi mazoezi yetu, lakini tulikuwa tuna program moja kwa ajili ya nje ya nchi, ila nadhani kutokana na ufinyu wa ratiba ulivyo, sina uhakika nini kitakachofuatia. Nadhani tutatoa taarifa kuanzia Jumatatu, lakini mwisho wa siku maandalizi yetu yanaendelea kwa ajili ya msimu mpya.
Kuna lolote mara baada ya kujua kwamba Ngao ya Jamii mnakutana na mnyama kwa mara nyingine?
Sisi maandalizi yetu yanaendelea kama kawaida. Itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu nao lazima watakuja kujiuliza, lakini ukumbuke ni kwamba Young African ni ile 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 kwenye kupambana kwake ni kule kule. Mwisho wa siku naamini kabisa tutapata matokeo.
Nashukuru sana.
Asanteni sana.
Sana na ilikuwa rahisi kwa sababu Yanga ilikuwa kwenye maandalizi, kwa hiyo mapema mapema kuiona timu ikiwa katika potential yake katika 100%. Kwa hiyo ni sehemu ya maandalizi yetu. Kwa hiyo tumetumia pia, nafikiri kuna wachezaji wetu wapya, ilikuwa ni mechi zao za kwanza official, na ni nzuri kwao pia kuona jinsi gani wanaweza kublend kwenye timu vizuri. Kwa hivyo naweza kusema ugumu ulikuwa hapo, lakini urahisi ni kwamba falsafa ya Young Africans ya kuhitaji mafanikio kwenye kila mashindano ndio falsafa ambayo inatuendesha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepata matokeo Lakini tulienda pia kufurahia na wenzetu katika umoja wa vilabu wa Afrika ambao tunajaribu kuanza ku practice kwa vitendo. Ilikuwa ni sehemu nzuri ya kutoka nje ya mipaka yetu kwenda kushiriki matukio ya wenzetu. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio la Rayon Sports Day 2025 na mwaliko ulikuja kwetu, kwa hiyo tumeitikia. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana uongozi wa Rayon Sports kwa mwaliko mzuri na maandalizi mazuri na mapokezi mazuri, na tukio lilikuwa zuri jana. Siwezi kusema ni mbaya kwao kupoteza, lakini pia na wao wanashiriki mashindano ya kimataifa. Ilikuwa ni sehemu nzuri kwao kujipima na kuona levels za mashindano ya Afrika yakoje. Niwashukuru pia wanahabari ambao walisafiri na sisi, lakini niwashukuru na nyie pia kwa kuja kutupokea. Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.